Pasi aliyoipiga Bernard Morrison kwa Simba na kuzaa bao lililofungwa na Chris Mugalu katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Gwambina imefumua kikosi cha timu hiyo inayonolewa na Sven Vandenbroeck. Mchezo huo uliochezwa mwishoni mwa wiki kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam na Simba kuibuka na ushindi wa mabao 3-0. Morrison aliyeingia uwanjani dakika ya 67 akichukua nafasi ya Larry Bwalya akiwa nje kidogo ya eneo la 18 kushoto mwa dimba hilo, basi aliweza kupiga pasi maridadi iliyomkuta Mugalu na mshambuliaji huyo raia wa DR Congo kucheka na nyavu. Kama ilivyokuwa kwa Morrison, Mugalu naye alitokea benchi kuchukua nafasi ya Meddie Kagere dakika 75. Mabao mengine ya Simba katika mchezo wao huo wa nne wa ligi bara yalifungwa na Kagere dakika 39 akimalizia pasi ya Luis Jose Miquissone, huku lingine ikiwekwa kimiani na beki Serge Wawa Pascali dakika ya 50 kwa mpira wa adhabu baada ya Bwalya kufanyiwa madhambi umbali wa takribani mita 30. Ushindi huo uliwawezesha mabingwa hao watetezi wa ligi kuu hiyo kufikisha pointi 10 na kushika nafasi ya pili nyuma ya vinara Azam FC wenye pointi 12. Kutokana na kiwango kilichoendelea kuonyeshwa na Morrison, benchi la ufundi la Simba na hata viongozi wa klabu hiyo wameonekana kukunwa mno na mgana huyo waliyemtwaa kininja kutoka Yanga. Akizungumza na Bingwa siku juzi, Sven alisema kuwa kiwango cha Morrison kimebadilika mwelekeo wa kikosi chake tofauti na ilivyokuwa kabla ya ujio mkali huyo ndani ya wekundu wa Msimbazi hao. Sven alisema kuwa anaamini siri kubwa ya mafanikio ya Morrison na kikosi chake kwa ujumla ni upendo miongoni mwa wachezaji wake na wanasimba kwa ujumla. Timu inapata ushindi wa mabao mengi si kwa sababu ya mafundisho ninayotoa, bali ni umoja na kutokuwepo kwa ubinafsi kwa wachezaji wanapokuwa uwanjani. Ndani ya timu upendo na mshikamano umeongezeka kwa hali ya juu, na kuthibitisha hilo, angalia bao alilolifunga Chris Mugalu katika mchezo na Gwambina. Ni wazi Bernard Morrison alikuwa kwenye nafasi sahihi ya kufunga, lakini aliamua kutoa pasi ya mwisho kwa mwenzake huu na upendo na ushirikiano mkubwa. Wachezaji wote wanafanya vizuri na nina furaha katika hilo. Kwa sasa sina wasiwasi tena, ni swala la kuamua tu, leo unamchezesha huyu, kesho yule, na bado unakuwa na uhakika wa ushindi tena mnono. Lakini itakuwa vizuri tukiwa katika kiwango kikubwa zaidi kwenye mechi inayofuata kuhakikisha tunatoka na ushindi tena wa idadi kubwa ya mabao zaidi ya michezo iliyotangulia, alisema. Kocha huyo aliongeza kwa soka la kisasa hata kama utafanya usajili wa kuwaleta wachezaji kutoka sehemu ambayo kuna kiwango kikubwa cha soka, lakini kukiwa na wachezaji wa binafsi wanaohitaji kuonekana wao ni bora zaidi ya wengine, hautaweza kupata ushindi ambao kwa sasa Simba tunaupata. Kuanzia mechi inayokuja timu yangu itakuwa inaingia na mbinu mpya mara kwa mara. Lengo ni kutotoa nafasi kwa wapinzani wetu kutukariri, lakini pia kuna nguvu tutakayoiongeza ambayo itakuja kuisaidia kupata kile tunachokihitaji mbele ya JKT Tanzania. Simba siku ya juzi ilianza mazoezi ya gym kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wao wa ligi kuu bara unaofuata dhidi ya JKT Tanzania utakaochezwa siku ya kesho Jumapili kwenye uwanja wa Jamhuri Dodoma. Kwa hivyo kikosi tarajieni kwamba kitaweza kubadilika kwa namna ambavyo basi wachezaji wameendelea kujituma kweli kweli. Lakini pia nikukumbushe tu kikosi ambacho cha Simba kilianza dhidi ya Gwambina alikuwa ni Manula Kapombe, Mohamed Hussein, Joash Onyango, Pascal Wawa, Saidi Ndemla, Clatous Chama, Mzamiru Yasini, Meddie Kagere, Larry Bwalya pamoja na Luis Miquissone, Kakolanya, Kameta, Ame Mkude, Mugalu, Ajibu Morrison wakitokea benchi. Hicho kilikuwa ni kikosi ambacho cha Simba kilichoanza dhidi ya Gwambina.
FC. Lakini kikosi cha Simba kilichoanza dhidi kikosi cha Simba ambacho basi pia kilianza dhidi ya Biashara United ilikuwa ni Manula, Kapombe, Mohamed Hussein, Pascal Wawa, Gerson Fraga, Luis Miquissone, Mzamiru Yassin, Meddie Kagere, Larry Bwalya pamoja na Clatous Chota Chama. Kakolanya, Kameta, Amende, Mladi Lunga, Mugalu, Morrison wakitokea benchi. Hicho kilikuwa ni kikosi dhidi ya Biashara United. Lakini pia kikosi cha Mtibwa dhidi ya Simba. Simba kikosi chao kilikuwa ni Manula, Kapombe, Mohamed Hussein, Onyango, lakini pia Kennedy Juma, Jonas Mkude, Morrison, Bernard, lakini pia Mzamiru Yassin, Boko, Chama na Miquissone. Huku Kakolanya, Kameta, Amende, Mlajibu, Kagere, Kahata wakitokea kunako benchi. Alikadhalika pia tulipata kuona mchezo Simba dhidi ya EF, Manula, Kapombe, Mohamed Hussein, Onyango, Kennedy Juma, Mkude, Dilunga, Mzamiru, Boko, Chama, Morrison wakianza, huku Kakolanya, Gadiel Michael, Nyoni, Ndemla, Bwalya Kagera, Ajibu wakitokea benchi. Ukitazama vikosi hivi basi utagundua kabisa ni nini ambacho alikuwa nakitaka mwalimu, kama ambavyo tulivyokuambia kitu ambacho ameweza kukiamua. Simba Sport Club tayari iko jijini Dodoma kwa ajili ya kujiandaa na mchezo ambao unaenda kupigwa siku ya kesho dhidi ya JKT Tanzania. Kwata zitachezeka kweli kweli, ambapo basi JKT wana ubabe wao pia mbele ya Simba Sport Club, waliweza kumkung'uta akiwa nyumbani kwao katika msimu uliopita. Kwa hivyo ni dhahiri shairi kwamba mchezo ni mgumu kweli kweli ambao unaenda kuchezwa kwa siku hiyo hapo ya kesho, ukilinganisha kwa ubora ambavyo vilabu kwa sasa hivi vimeza kuonyesha. Alikadhalika ukizingatia kwamba JKT haipo nafasi nzuri, ipo nafasi ya 13 ikiwa imecheza michezo minne na ina alama 4 peke yake. Alikadhalika Simba iko nafasi ya pili ikiwa inahitaji kwenda nafasi ya kwanza zaidi ikiwa imecheza michezo minne na ina alama zake 10 kibindoni ikiwa imepoteza alama 2. Kwa hivyo mchezo utaenda kuwa ni mchezo mgumu ambao haina ubishi kwamba utakuwa ni mchezo mgumu kweli kweli. Kwa hivyo tunachotakiwa ni kusubiri na kujionea itakavyokuwa ndani ya uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma pale kwenye nchi yetu pale. Pale ndo nchi ambapo ipo kitovu cha nchi, basi kiko pale. Kila kitu kiko kule, haijalishi kuna nini na nini, lakini everything tunavipata pale katika jiji la Dodoma. Hebu niachie maoni yako. Una kipi cha kuzungumza kuhusiana na kikosi ambacho unahisi kesho mwalimu ataweza kukianzisha mbele ya JKT Tanzania? Vipi kuhusu sakata la Morrison, watamchezesha ama watamweka kando kwanza mpaka ili la kupita lipite, wasije wakapoteza mengi? Basi tutaona itakavyokuwa. Hebu nisubiri tu na kujionea itakavyokuwa. Naitwa Sports Lady Rehema Hamis na hii hapa ni Dream Online TV. Pass.